3 ya mwezi wa 5, siku ya Jumapili kama leo, saa 11 kamili ndani ya Lupaso au Arusha au ndani ya Tabora, tutasikiza viongozi wetu au ndani ya Mbweni, popote tutampeleka Young African.
Popote pale mnyama anashinda.
Ya mnyama popote, mnyama mitu, narudia tena, popote mnyama ukimwona Simba anatisha popote. Simba kila mechi akicheza naye ni fainali. Kila mechi Simba ni fainali. Sisi hatuna mama kununua mchezo, sisi hatununui sisi mchezo. Sisi hatuna mbamba.
Lakini Mangia, moja ya mchezo ulioonekana hapa siku ya leo, inasemekana bwana lile ni tawi lenu la wekundu wa Msimbazi. Kuna kocha pale Mgunda ambaye ametokea Simba, amechezea Simba miaka yote, ndio anafundisha Namungo.
Mgunda hajawahi kuchezea Simba, kachezea Kosimu ya Tanga, kachezea Pani ya Afrika. Kwa hiyo Mgunda ni mwanachama wa Simba, lakini mdhamini nani? Kifuani hapa mbele CGSM, nyuma tena kuna mdhamini Max si Azam. Kwa hiyo sio tawi letu sisi. Simba ana tawi. Simba anacheza mechi kama chukuchuku. Simba tawi hana. Simba ndio maana tukutana mechi yote Simba ni fainali. Ndio maana ubora huu Simba inampa kimataifa. Simba angalii ndani she. Simba angalia kimataifa. Ndio maana kimataifa Simba kutoa mtu wote amogopi. Popote pia akitua tu Simba anagopeka.
Elie Mpanzu anatokea benchi lakini anafunga. Namna ambavyo unavyokitazama kiwango chake kwa msimu huu, ana mabao 3 na asisti 5. Uchambuzi umekuwa ni mwingi kwelikweli.
Ya Mpanzu yuko bora maana kwa kikosi kipana. Simba kikosi kipana. Mwanzoni Simba kuna mgharimu haipatuna kikosi kipana. Sasa hivi Simba wa kikosi wino wachezaji wengi. Anayetoka anaingia ni bora zaidi. Wote na ni bora wote timu nzima. Kwanza super sub mpaka wanaanza. Simba wote ni timu ni bora sana, wachezaji wote ni bora. Simba msimu huu wote ni bora.
Simba ina timu bora msimu huu.
Ya.
Vipi mbio za ubingwa unazizungumziaje mpaka hivi sasa ukiwasikiliza watani zenu wanakuambia namna ambavyo wapo kule juu kileleni, mnyama Simba licha ya kushinda katika kila mchezo wake, lakini bado anashikilia nafasi ya pili pale. Hii unalizungumziaje?
Simba hii haijaisha. Ligi kuu inatamatika tarehe 26 mwezi wa 5, mwezi wa 6. Tukutane na mwezi wa 6 hapa tarehe 26. Nani mbivu. Lakini balaa inaanza tarehe 3 siku ya Jumapili kama siku ya leo. Mnyama anaanza. Ukiona Yanga kafariki, uamini Simba ni bingwa. Sababu Yanga ana mechi mbili Mbweni. Ana mechi ya JKT ya ligi kuu na NBC. Ana mechi na Azam. Zote ni ngumu, ana mechi na Mashujaa. Mashujaa iko kocha Julio. Julio ni Simba. Kachezea Simba, kachezea Prisoner. Kwa Julio ana mbambamba. Tofauti na Maxime. Julio hapana. Julio ni mtu wa mpira, kacheza mpira. Ndio maana kimataifa na ngala za Julio.
Ally Kamwe alishawahi kusema kwamba mkiwa na hesabu hizo za tuki wake ubingwa msahau, kwa sababu wao tayari washaanza kujikusanyia alama.
Alama gani sasa? Hizo alama za kununua timu. Tunaona juzi. Mimi juzi nazungumza kabla mechi haijaanza. Hamna mechi ya Yanga na nani? Na Mbeya City. Kwa kocha aliaina kocha wa Mbeya City kachezea Mtibwa ni mwanachama Young African. Kwa mechi kwa ni kamba watu mechi hakuna mechi. Yanga ni kubwa lakini atafungwa chini ya goli 4 na kweli ndio goli 6. Half time mpaka dakika 15 goli 5. Kitu cha pili goli 1. Kwa maana yake ni biashara ifanyika. Anafanya mahojiano kwa KMC Max saa 12 kamili ndani ya nusu saa kafukuzwa kazi. Kwa maana yake sisi tunajua Makalla kacheza Yanga na Dodoma Jiji. Siku ya tarehe 25, siku ya Emmanuel kazaliwa. Watu wa Christmas saa 10 ikapiga mechi Yanga Afrika na Dodoma Jiji. Yanga kashinda goli 4, zikaandaliwa keki 4 nyumbani kwa Mavunde. Mavunde Mkatoliki mwenzangu wakaandaa Christmas vizuri, goli 4 washinda. Kwa mipango ikafanyika. Kwa hiyo Yanga Afrika mechi nyingi anunua. Mechi nyingi ashindi kihalali. Ndio maana na mnukuu kocha Mini Zaira. Zaira kaifundisha Yanga African ule Mzize pa amepa hela mwenyewe mfukoni, kichwa yake inaomba omba. Kwa anaijua Yanga vizuri, anambia Yanga waache kununua mechi, wanatumia ujanja ujanja. Ndio maana Yanga kimataifa na feli.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Yeah.